Watu wajinga wasiowema wanapokufanyia fitina, mkimbilie Mungu. Maovu yao na ubaya wanaokutendea unapokuumiza, usipate hasira ukalipiza, utaishia
Hello baby.
Hello.
pabaya.
Mambo?
Poa.
Gharama ya machozi yako kwa Mungu itawakata,
Uko poa?
Niko poa tu.
Ah, pia mimi niko poa.
hata kama ni kwa kuchelewa.
Vipi? Leo enda maji?
Usiogope wanadamu wasioweza kuiangamiza nafsi yako, bali mwili tu.
Taangalia.
Nenda.
Simama na Mungu. Hata unapozama gizani, usimwache Mungu.
Leo najisikia tu niti.
Okay, sawa, nitakuja basi.
Vita vyako si vya damu na nyama, utaiumiza nafsi ukiuamini mwili kwenye
Saa ngapi?
Kama saa 10 hivi.
vita vyako.
Kwani saa ngapi?
Mungu ameahidi kuwa upande wa wateule wake.
Naona saa hii saa 8.
Amini, amini, hata kuacha.
Okay. Mimi nakupea tu 15 minutes kama ikifika inapatikana.
Wewe ni wa juu tangu sasa na milele.
Okay, sawa. Baba, naenda maji.
Mhm. Haya, ni sawa. Aya, uwe makini.
Sawa baba.
Eh.
Ah, yule anaenda maji sasa. Leo kumkucha, namtazama lakini da asi ndo yule bado. Ngoja subiri.
Dakika 15 tayari nilikuwa nimefika hapa na kutegea wewe, na wewe basi ufiki. Nilikuwa nimetulia tu zangu hapo juu, ghafla ghafla ndo nakuona washuka naye. Ah, at least nao moyo wangu ukasema ah, huyu waja. Wewe ni kweli bora kwangu.
Ah, asante kwa kunijali.
Vipi? Haukukubania leo?
Hai, si mimi nilisema nitakuja maji.
Ukisema maji tu tayari wanakuruhusu nafika huko. Kwa hiyo ukisema waenda maji tayari wanakuruhusu. I say wazazi wako wana shida sana.
Kweli wana shida.
Sawa. Pia mimi naona hii sio sehemu sahihi ya kuwa mazungumzo yetu yataendelea kwa usalama.
Ah, ni kweli. Subiri. Yaani nimekuona toka kule ulikotoka. Ah, ni kweli yule mzee akili yake ina hamna. Yaani alikuruhusu wewe uchote maji, kumbe umekuja kuonana na boyfriend wako. Sijui boyfriend, sijui boy nani mwanzo. Nakusubiri ni subiri nishuke. Subiri. Ah, Harriet. Ah, ni kweli wanichiti. Yaani mimi nakupenda.
Nani?
Alafu kuna boy mwingine. Pesa mimi sina pesa. Ndio naona hivi. Harriet. Yaani nilikuthamini nikadhania utakuja kwa mchumba wangu, kumbe kuna boy mwingine. Ah, say brother. Brother.
We mzee vipi? Wewe nakuuliza mzee vipi? Tunachezeana sio? Muda mwingi sana nilikuwa natafuta wasee kama nyinyi, kumbe Mungu hamtupi mja. Hatimaye nimempata wa kwanza. Sasa wewe utakuwa mfano kwa wazee wengine wenye kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo mwanahabari sio? Wewe mwanahabari au wewe ndio redio kutangaza tangaza habari ambazo hazikuhusu, tunakuja kukubomoa mzee.
Mimi nakwambia nakuja kukubomoa. Wewe jaribu kushuka uone. Ona.
Kesho hii.
Amenaribia siku tayari.
Lakini wewe mzee shamba.
Kijana, yaani Umetoka huko kote unaniambia utajaribu.
Kijana babu yako. Toka hapo.